Amen. Silaha ambayo mwanamke anatakiwa kutumia. Kuna kitu ambacho wanawake naona kama kinatupiga chenga. Kuna kitu ambacho wanawake kinatupiga chenga ambacho ninatamani tubadilike. Kuna kitu ambacho wanawake kinatupiga chenga, inatubidi tubadilike. Yule mwanamke Ana hakusubiri mtoto aharibike. Kitu ambacho nataka sisi wanawake tubadilike, kinachotupiga chenga, tunasubiri watoto wetu waharibike, tunasubiri tuitwe mashuleni kwamba watoto wetu si wana tabia moja mbili tatu, tunasubiri watoto wetu wabadilike, waanze kuumwa, ndipo tuhangaike kuwatafuta watumishi wa Mungu, ndipo tutafute tuanze kufunga na kuomba. Lakini mwanamke mwenzetu hapa Ana anasema yeye alimtoa mtoto sadaka pamoja na sadaka mbele ya madhabahu ya Mungu akiwa mtoto mdogo. Ina maana huyu mtoto hakuwa ameharibika chochote, hakuwa amebadilika tabia yoyote, hakuwa na shida yoyote, ila alimpeleka kwenye mikono ya Mungu.